Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa wa kwanza kupata good news kutokea hapa Africa TV. Utakuwa unapata notification kwamba Africa TV wamekutolea good news, wewe msikilizaji wetu na wewe mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu kutokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, na kukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. Bwana, leo nimekuletea taarifa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha aliyekuwa Miss Tanzania wa 2006 na si mwingine ni Wema Sepetu aka Madam, kama vile familia ya WCB wanapenda kumuita Madam. Bwana, leo kupitia Africa TV ikumbukwe tu ni siku kadhaa zilizopita nyuma, Diamond Platnumz superstar huyu wa Bongo Flava aka Nasibu Abdul alihusishwa sana kuwepo kimahusiano au kurudiana tena na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Hapa nikimzungumzia Wema Sepetu. Hii ni kutokana na kwamba ile nyimbo mpya ya Diamond Platnumz ambayo inashika trendi on YouTube sasa hivi, ukiingia ukiangalia, inaitwa Naanzaje. Bwana, Naanzaje imekuja na maswali mengi sana ya kujiuliza, kwani naanzaje kuwa na Madam aka Wema Sepetu? Bwana, hilo ni swali ambalo Diamond Platnumz aliuliza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuandika ujumbe mrefu sana ukimuhusu Wema Sepetu. Bwana, ikumbukwe tu siku ya juzi kuna baadhi ya picha zilitoka zikawa zinamuonyesha Diamond Platnumz yupo location akiwa na muonekano mpya kabisa. Muonekano ule zilitoka picha, watu wengi walijua kuna kitu kina happen, kama sio nyimbo mpya au ni video mpya, kuna kitu kinatokea. Lakini cha kushangaza na cha kustaajabisha, zile picha zimeenda mbali zaidi baada ya picha zingine kuvuja zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Wema Sepetu. Bwana, ni story ambayo kikweli imezidi kutrendi na imezidi kuonekana kuwa ipo serious sana hichi kitu. Bwana, nimeamua nikusogezee taarifa hii ambayo wewe mfuatiliaji wetu wa Africa TV nimeamua kukuletea chakula hichi ambacho kiukweli ni kizuri sana na ni kitamu kwa kweli, ukiwa unasikiliza kinavyoingia kwenye masikio yako na unapokitafakari kwenye ubongo wako. Kiukweli Africa TV tunajitahidi sana kwenda na wakati, kwenda na taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, picha hizo zimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Wema Sepetu location moja, na sio picha za zamani, ni picha new kabisa. Bwana, kupitia hapa Africa TV kuonekana kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa mwanamke ambaye anatamani kuwa naye kwenye mahusiano ni Wema Sepetu. Moja kwa moja tunaweza tukasema hilo. Hii ni kutokana ya kwamba Diamond Platnumz kwenye ule ujumbe ambao aliuandika baada ya ile nyimbo yake mpya kutoka Naanzaje, aliandika maneno mengi, lakini neno la msingi na neno la kuzingatia kwa watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali baada ya Diamond Platnumz kusema anatamani sana kuwa tena kwenye mahusiano, anatamani sana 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 na mtu ambaye amemchagua na sio mwingine ni Wema Sepetu. Bwana, ni jambo ambalo litakuwa lizuri sana kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz na kwa wale wapenzi wa Wema Sepetu. Bwana, kiukweli kapo ikirudi tena town, kiukweli itakuwa jambo zuri sana. Na tumeona mama yake Diamond Platnumz mzazi, nikimzungumzia Bi Sandra, amevutiwa sana na Wema Sepetu. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii amezidi kumsifia kila kukicha na amezidi kumtakia kila laheri anapoamua kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Na hata Wema Sepetu pia kuna baadhi ya interview aliulizwa na kudhihirisha kwamba kiukweli anamkubali sana Diamond Platnumz na kusema Diamond Platnumz huwa anamtafuta mara kwa mara na wanawasiliana, sasa hivi wako good, lakini sijui itakuwaje kwa wale wanawake wengine wale ambao walikuwa wanategemewa sana. Nikimzungumzia aliyekuwa anapewa kipaumbele sana na si mwingine ni Zari the Boss Lady. Sijui itakuwaje kwa upande wake yule mwanamke ambaye alibahatika kuwa na watoto wawili na Diamond Platnumz, yani nikimzungumzia bidada Tiffah na pamoja na kaka Brazameni Ensam huyu wa Diamond Platnumz ni si mwingine ni Nillan. Bwana, kiukweli watu wengi sana wanajiuliza maswali, hii kapo itachukuliwaje na itakuwa vipi? Bana, sisi kama Africa TV tunatamani sana Diamond Platnumz na Wema Sepetu wawe kitu kimoja, warudiane tena na wazidi kupendana. Kiukweli sisi kama Africa TV tunawatakia kila laheri Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Lakini kitu ambacho naweza nikakuletea fact ambayo inaonyesha moja kwa moja hawa watu wamerudiana na hawa watu wako pamoja. Hii ni kutokana na kwamba mama yake mzazi Diamond Platnumz ameonekana akimsifia sana Wema Sepetu, na inaonekana Wema Sepetu ana sifa zote za kurudiana na Diamond Platnumz. Ni mwanamke ambaye ana makiki, ni mwanamke ambaye hana skendo yoyote chafu, ni mwanamke ambaye hajibishani sana na mitandao ya kijamii, wale watu ambao wanapenda kumdisi, yani kumzungumzia Mange Kimambi bana amezidi sana kumdisi Wema Sepetu, lakini inaonekana Wema Sepetu ni mwanamke ambaye ajibu na amekaa kimya, ametulia, aongei sana. Bwana, kiukweli ni jambo ambalo kiukweli ni nzuri sana kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya kuona hii couple inarudi tena. Bwana, kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana na watu wengi wanakitegemea kwa ukubwa huo. Sijui itakuwaje bwana, naanzaje imezua gumzo sana. Naanzaje kuwa na Wema Sepetu, tunaweza tukasema hivyo. Diamond Platnumz amewaza sana naanzaje. Bwana, kiukweli naanzaje imetoa tafsiri nzima ya Diamond Platnumz kurudiana na Wema Sepetu, na inaonyesha moja kwa moja ule wimbo Diamond Platnumz aliamua kumwandikia Wema Sepetu kwa namna moja ama nyingine. Hata tukibisha na kukataa, lakini ukiangalia mistari iliyochorwa kule ndani moja kwa moja anamzungumzia Wema Sepetu, na kwa namna moja ama nyingine kiukweli Diamond Platnumz tunampongeza sana sisi kama Africa TV baada ya kuamua kufanya maamuzi kama yale, maamuzi magumu sana. Kiukweli Africa TV tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa kuamua kurudiana tena na Wema Sepetu. Wema Sepetu kiukweli ukimwangalia ni mwanamke ambaye ni mtulivu kwa namna moja ama nyingine. Mama yake Diamond Platnumz amemsifia sana, na pia ni mwanamke ambaye ni msikivu, na pia ni mwanamke ambaye sio mropokaji, tunaweza tukasema hivyo, ni sio mgomvi. Akipatwa na shida, akipatwa na matatizo, huwa sio mtu ambaye anakimbilia sana mitandao ya kijamii kwenda kuongelea taarifa zake, bali ni mwanamke ambaye ametulia na aonyeshi reaction yoyote, mambo yake mwenyewe anayamaliza ndani. Kiukweli ndo kitu ambacho tunaweza tukasema kimemvutia Simba aka Diamond Platnumz. Kiukweli sisi kama Africa TV tuna wish na tunatamani kuona hawa watu wanakuwa pamoja, wanakuwa new couple in town. Bwana, kiukweli sisi kama Africa TV bwana, tunamtabiria sana Wema makubwa na tunamtabiria Diamond Platnumz mambo makubwa sana. Bwana, kupitia hapa Africa TV utapata taarifa nyingi sana za masuperstar. Wewe fanya tu kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Bwana, nichukue time yako kwa kushukuru wewe ambaye umechukua time yako kwa kutega sikio lako kwa kunisikiliza kutokea hapa Africa TV. Bwana, asante kwa kunisikiliza. Big up yourself. Asante sana.